Jana moja kati ya habari ambayo ilikuwa imetrend kwenye mitandao ya kijamii ni hii ya mbunge wa Newala vijijini mkoani Mtwara, Ajali Rashid Akbar, ambaye alikutwa amefariki Mingoyo Hotel iliyoko kata ya Mnazi Mmoja mkoani Lindi, huku ikielezwa kuwa yeye ndio alikuwa mmiliki wa hoteli hiyo na alifika kupumzika akiwa ametoka safarini jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa uthibitisho wa Daktari Mohaji Mohamed Kamtande, ambaye ni bingwa wa upasuaji katika hospitali ya Sokoine mkoani Lindi, ameeleza sababu ya kifo cha aliyekuwa mbunge wa Newala vijijini mkoani Mtwara, Ajali Rashid Akbar.
Wakubwa ni kwamba kwanza tujue alikuwa na shida ya moyo tokea zamani ya kwake mwenyewe. Na wazi kuna dawa nyingi alikuwa anazitumia tumeziona. Na pia hata mwili wake una dalili zote za kuwa na shida ya moyo ya muda mrefu. Na kwenye uchunguzi hatukukuta kama kulikuwa na kitu cha ziada. Dalili zote za shida aliyokuwa nayo ndio zinaonyesha kwamba kilichopelekea kifo cha mwenzetu.
Baada ya uchunguzi uliofanywa hospitalini hapo, ulibaini kuwa marehemu alikuwa na tatizo la moyo, na hata kabla ya kufikwa na umauti kwamba waligundua marehemu alikuwa amemeza dawa ambazo amekuwa akizitumia katika kutibu tatizo hilo, na kwamba tatizo hilo la moyo lilikuwa ni la muda mrefu na ndio lililopelekea hata kufikwa na umauti wake. Baadhi ya ndugu na watu wa karibu wa marehemu Ajali Akbar, akiwemo Mwajuma Akbar na Salumu Isa ambaye ni dereva wake, wakaeleza hali aliyokuwa nayo mara ya mwisho kabla ya kufikwa na umauti.
Saa 9 akawa amenipigia simu. Akaniambia njoo chumbani. Nimeingia chumbani, tukawa tumeongea, ilikuwa ni mambo ya familia. Tulivyomaliza hapo akaniambia wewe nenda. Nimetoka, nimerudi tena saa 4 usiku. Leo asubuhi nimekuja hapa majira ya saa 5 kasoro. Nilipofika hapa nimewauliza wahudumu wameamka, wakasema bado hajaamka. Baada ya hapo mimi nimekuja chumbani, nimegonga, hajafungua. Nikaenda dirishani, nikamwita kaka, basi kama uko msalani naomba unijibu. Hakunijibu.
Unaona bwana, lakini inawezekana labda atakuwa anaoga kwa sababu atakuwa ameshindwa kuitika kwa yuko bafuni kwa sababu maji yanamwagika. Basi sawa, mimi nikaa namwagisha ile bakuli. Tumekaa mpaka saa 3, saa 4. Saa 5 amekuja mdogo wake. Bwana kaka ameshachemshiwa uji, nikamwambia uji tayari, lakini nimepeleka nimegonga mlango yupo kimya. Lakini bafuni maji yanamwagika. Sasa unajua leo labda atakuwa yuko vizuri. Basi sawa. Amekaa mdogo wake akawa amekwenda. Kufika naye akagonga mlango, akagonga mlango, akarudi akaniita. Bwana Salum, kaka mimi nimemgongea mlango mpaka namwambia kaka, kaka, mbona unanifanyia hivyo? Lakini sikupata jibu lolote. Lakini nimesikia maji yanamwagika bafuni. Lakini katika kuchungulia dirishani nimeona kama kuna miguu mtu ambao amedondoka hivi au amelala. Mimi hapo ndo niliponishtua.
Kwa mujibu wa mkurugenzi wa halmashauri ya Newala, Musa Chimayo, ameeleza kuwa taratibu za mazishi zitategemea makubaliano kati ya bunge na ndugu wa marehemu, ambapo hadi sasa mwili umechukuliwa kuelekea Newala mkoani Mtwara. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amen.